Mamia ya wafuasi wa kiongozi wa Kishia Muqtada al-Sadr jana Jumatano alivamia eneo lililolindwa na Green Zone huko Baghdad na kulivamia jengo la bunge. Wafuasi wa Muqtada al-Sadr waliandamana kupinga mipango ya kumteua mpinzani wake Mohammed al-Sudani ambaye wanamchukulia kama mfuasi wa Iran kuwa waziri mkuu. Waandamanaji hao walionekana wakiimba na kucheza muziki ndani ya jengo la bunge hilo, huku mtu mmoja akiwa amejilaza juu ya meza ya spika wa bunge. Kwa miezi 9 sasa imekuwa ni vurugu kuunda serikali ya muungano nchini Iraq kutokana na migogoro na mivutano ya vyama ama pande tofauti. Kaimu Waziri Mkuu Mustafa Al-Kadhimi aliwataka waandamanaji kutoka nje ya jengo hilo, lakini masadri hawakusikiliza na kuendelea kupiga kelele, kupeperusha bendera, kuimba, kucheza na kulala juu ya meza. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.